God has given me a good wife and good children who knows, yeah, very supportive, and who knows that their father is out there serving the nation.
Supportive. Naam, karibu sana Bwana Mosiria.
Ya, asante sana ndugu yangu.
Nimefurahi kukaa nawe hapa kikaoni.
Ya, asante.
Wengi wameulizia sana kwamba watakupata lini wakuulize baadhi ya maswali na wamenitumia nikuulize.
Ya.
Shughuli zikoje Nairobi?
Nairobi iko shwari, iko sawa kabisa, tuko kazi, tunafanya hii kazi kwa sababu sisi ni wachapa kazi.
Ehe. Ehe.
Yeah.
Nyinyi ni wachapakazi. Timu yako jana ilifungwa ama ilifunga? Timu yako ya mpira?
Unajua mi ni mtu wa Arsenali na Shabana.
Mtu wa Arsenali. Ehe.
Na sisi Arsenali tumezoea, tunaweza fungwa, tunaweza shinda, si tumezoea.
Lakini kwa sasa mko kileleni kwenye ligi zote, mko juu.
Saa hizi najua tuko juu.
Raha iliyoje!
Yeah, unajua baba alikuwa mtu wa Arsenali na maybe baba alifika juu kule akamwambia Mungu acha Arsenali ishinde kwa mara ya kwanza ndio Wakenya wanikumbuke kwamba hiyo ilikuwa ni timu yangu.
Ehe. Naam. Shikilia shikilia ya Arsenali kileleni, maanake mimi nishafika tayari juu.
Yeah.
Naam, sadakta.
Yeah.
Piga ile intro yako, Wakenya wangependa sana kujua vile unavyojiintroduce kama katibu.
Yes, niko na intro mbili na zote ni zangu.
Naam.
Nianze na ile ya kitambo nimalizie hii.
Anza na ya kitambo.
Yeah, hapo awali nilikuwa najitambulisha hivi. Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Na kwa sasa nilipobadilishwa kwenda wizara nyingine, kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. So sasa niko katika ile wizara inaitwa Public Participation, Citizen Engagement and Customer Service. Ndio hiyo ushirikisho na huduma kwa wananchi.
Na huduma kwa wananchi. Mosiria, kabla ya mwaka juzi, mwaka jana, wachache sana wangemtaja Geoffrey Mosiria na kumweleza ni nani.
Yeah.
Hebu tufahamishe tukujue vizuri, ulizaliwa wapi, mwaka gani, chimbuko lako ni lipi mpaka ukaja kuingia katika kaunti ya Nairobi kama katibu mkuu?
Yes, Geoffrey Mosiria ni Mkenya, ni mzaliwa wa Kenya. Nimezaliwa mwaka wa 1991 tarehe 31 mwezi wa 7. Nikasoma katika shule ambayo ya primary. Nimesoma shule kadhaa kwa sababu nilikuwa naishi na ndugu yangu ambaye alikuwa anafanya kazi ya askari. Alipokuwa anapewa transfer alikuwa anasonga na mimi. Na pia nimezaliwa kwenye familia ya polygamous. Number 21 out of 21. My father, yeah, mimi ndio kitinda mimba, mtoto wa baba.
Wewe ndo kitinda mimba?
Kwa wale watoto 21, wakati baba yake aliaga dunia, alitaka kutafuta mtoto wake amuite jina la babake. Na kwa kustruggle katika ile hali nikapatikana, nikakuwa lucky. So mimi ningefungiwa kama babu yangu angekufa, ningefungiwa. Na nashukuru Mungu kwa sababu babu yangu ambaye amelala pale, kama ako mbinguni mahali yupo, anajua mtoto alizaliwa akaitwa baada ya jina yake, na ni kijana ambaye anajituma.
Mosiria.
Na ndio huyo hapa mimi sasa.
Aha. Kwa hivyo ulikuwa wa mke wangapi katika maono ya babako?
Mke wa pili.
Mke wa pili. So ni kaunti gani ambayo ulizaliwa hapa Nairobi? Ni
Mimi nimezaliwa, unajua kuna, sipendi kusema natoka kaunti gani Kisii.
naam,
Mimi nimezaliwa Kisii, Gusiiland.
eneo la Kisii, Gusiiland.
Kwa sababu shida ni jamii yangu mahali natoka, wakijua umetoka eneo fulani, wanaanza kusema huyu si wa kwetu, si wa eneo la kwetu.
Ni wa kule.
Kuna hiyo tunaita uklanism, clanism ambayo imefanya Wakisii hatuendelee.
Aha.
Watu wamechukiana kwa minajili ya hiyo clanism, na nataka kuimaliza kama kiongozi. Nilipoteuliwa kama msemaji wa jamii ama spokesperson wa jamii Nairobi na diaspora, nilisema kitu ya kwanza kumaliza ni hiyo uklanism. Yaani imeshinda ukabila. Wakisema huyo anatoka katika jamii fulani, mtu unapata una avoid, anakuavoid, anasema usiwezi msaidia kwa sababu hatoki katika jamii yetu, familia fulani ya clan yetu. Ama kijiji yetu.
Ama kijiji yetu. So unasema ulisoma shule nyingi, shule kama ngapi, gani na gani na gani ambazo unazitaja?
No, Primary ndio nilisoma shule kama tatu hivi kwa sababu hiyo movement. Ile nilimalizia sasa ilikuwa inaitwa Nyambera Primary School, iko pale Kisii.
Nyambera.
Nyambera inamaanisha kaburi.
Kaburi. Ala.
Ilikuwa kando ya makaburi.
Aha.
Ndio ilikuwa inaitwa Nyambera Primary School. High school nimesoma Cardinal kidogo, Cardinal Otunga Boys High School.
Tano. Oh, Cardinal Otunga.
Nikasoma nikamalizia Nairobi, shule ambayo inaitwa Blessed Hands High School.
Blessed Hands iko wapi?
Iko Githurai, Githu.
Kwa hivyo ni boy wa Eastlando.
Iko Githurai, Githurai unajua iko hapo Githu, Githurai 45.
Githurai, au Githurai iko Thika Road, eh? Barabara ya Thika. Aha. Naam. So hapa Nairobi ulikuja lini? Mbali na kuja shule hapo Githu.
Ndugu yangu mkubwa alikuwa anaishi Nairobi. Nilikuwa nikifunga shule na kuja Nairobi nikiwa mdogo. Nakumbuka kuna siku mimi nimekuja Nairobi nikafika asubuhi. Ndio niweze kutafuta stage ya gari, nilikuwa nasunguka building narudi mahali nilianzia. So hiyo ikanionyesha, nikatembea, umetembea unatafuta stage for 1 hour. Brother yangu alikuwa anakaa Kibera, line 7.
Naam.
So town nilizunguka, unasunguka, unageuka Afya Center unarudi tena mahali ulianzia. Kidogo nikiwa town, unajua time nikuja nimebeba sasa mizigo, gunia ya ndizi kwa kichwa na mboga, managu, hizo vitu zote nimeleta.
Umeletea bro.
Alafu nikapatana na mavijana. Wazee waliniwekea kisu hivi, wakaniambia toa ile yote iko kwa mfuko.
Mwaka gani huo?
Hiyo ilikuwa nikiwa primary, hiyo ni around the year 2004 hapo.
Ehe.
So mimi nimewekewa kisu kwa tumbo, nauliza nini bado zangu, kwani mnatakaje? Si primary, ilikuwa high school. Mnatakaje nyinyi? So vijana ndio nilijua Nairobi ni iko na wenyewe.
Sasa hiyo ndizi ziko kichwani.
Kidogo kidogo walichukua 25 bob ambayo ilikuwa kwa mfuko. Na sasa hiyo unajua kuna mizigo. Sasa huwezi achilia mizigo uchukue
Mboga na ndizi, matoke.
mboga na ndizi, matoke na ndizi. Yaani matoke ndio ndizi.
Matoke
Wakaninyang'anya.
Walichukua matoke ama walikuachia?
Hawakuwa na haja na matoke, walikuwa na haja na chenki kwenye mfuko. Wakachukua 25 shillings, wakaniambia wewe mjinga, utembeanga na pesa. Nikamwambia hiyo ndio niko nayo.
Hapo ndo ukalijua jiji.
Nikalijua jiji, nikajua hii mji ni ya wajanja.
So uliishi mtaa gani Nairobi ambao unaweza kuidentify mpaka watu wakiona Mosiria waseme ile ni boy wetu wa mtaani?
Mimi nimeishi Kibera, nimeishi Kawangware na Githurai ndio nimeishi sana sasa. Githurai sasa hapo nimeishi sana. Kama kuna mtaa mzuri kuishi ni Kibera.
Aha.
Kibera ulikuwa ukiwa na 10 bob, mazee utakula ushibe. Nachukua 20 bob. Unajua time ukiwa mdogo umepewa 20 bob. Naenda movie ukiingia unasema nalipia next. Hii niliwatch jana na hata hujai watch. Kwa sababu umeingia umesikia venye wameweka sound nje, marisasi zinapigwa, sasa unasema lazima niingie. Ikuanga na ile ati, hii niliwatch jana nalipia next. Unaingia hapo una watch na hiyo unabaki na 15 bob. 15 bob unateremka unakula mandazi. Kidogo kidogo umepatana na githeri, umenunua. Kidogo kidogo umefika kejani kama umeshiba. So Kibera ni mtaa ambayo pia niliupenda sana. Ni mtaa ambayo ungeikaa njaa. Unaona? Hata wale watu walikuwa wanasema kuna flying toilets, mimi sikuziona.
Naam.
Shida ni kwamba zile toilets zilikuwa na zenyewe, zile zimejengwa, sababu ni toilet lakini ni connect kwenda kwa mto.
Hukuzipata? Okay.
Na hiyo time yenyewe kama ningejua hii mazingira kwamba tulikuwa tunachafua mazingira, nisingelitumia hizo choo, kwa sababu nilikuwa na contribute kwa kuchafua mto Nairobi.
Aha. Ulikuwa bad boy kwa kiwango chochote ukikua?
Mimi naye yenyewe kwa familia yetu, ule mtu mwenye alisema hata hii make it ilikuwa ni mimi. Nilikuwa ule mtoto umepembelezwa, unajua mtoto mdogo last born. Wengi wanasema huyu acha amalize apate tu certificate tumpeleke kazi ya polisi. Na hiyo time ndio nilishindwa, kwani polisi ni watu hawajasoma. Na sasa hivi nimeona polisi wamesoma, watu wako na madegree mpaka masters. So wao walikuwa wanataka tu mimi nimalize ni na
Kwa hivyo ulikuwa unashika shule, ulikuwa danda?
Mimi nilikuwa chopi. Shida ni kwamba nilikuwa ule mtoto msumbufu mwenye kuenda shule, yani unataka tu upembelezwe.
Ama ulazimishwe.
Unajua mi nilikuwa naona budangu huko nyumbani kuna ng'ombe, kuna maziwa, nakula na kuna shamba.
Na wewe ndo last born.
Na mimi ndio last born. Nasema sasa hii vitu ni ya nini? Mnaniforce, mnataka nikuwe na number 1 na mimi naweza kuwa tu top 10. Nilikuwa nachezea top 10, top 20. Sometimes wakati nilikuwa serious, kuna time nilikuja namba nikiwa primary nao nilikuwa napita. Primary nilikuwa nachezea number 2 3, number 1 nao sikuwahi kula. Number 2 3 nao nilikula. Alafu unajua yangu ilikuwa ile iko stable. Napata nimeshoot niko number 2, niko number 3, number 7, number 10, number 11.
Number 20.
High school ndio nilichezeanga 23, nikapanda nikapanda nikapika top 7, tena nikarushwa nyuma, tena napanda. Unajua kuna kitu moja mimi nili learn from school. Nikiwa nasoma kuna mzee tulipatana na yeye. Huyu mzee hakuwahi enda shule na alikuwa tajiri na kuna biashara. Nikamuuliza tu kitu moja. Wewe uko tajiri na uko na magari hizo zote na hujaenda shule, ni kitu gani imekusaidia ukapata hii pesa? Mzee aliniambia ni akili. Aliniambia ni akili. Shule unaweza enda usome, lakini kama una akili ya biashara ama akili ya kuishi na watu na kuishi kwa street, hautatoboa.
Utatoboa.
Mimi naye kitu kingine, hata high school nilikuwanga nakaa nyuma, sikuwanga nakaa mbele. Unajua niye niambiane ukweli.
Backbencher.
Mimi nilikuwanga backbencher, sababu
Ndani ya S class.
pale ukilala unaweza kaa uko hivi lakini umedozi.
Hakuna mwalimu atajua.
Wakati si mwalimu wakati anauliza swali, unajua kuna ile kwaya master wale wa kuinua tu mkono, teacher teacher, lakini ukiambiwa Mosiria, unasema ah, mwalimu nimesahau.
Ulikwenda University Nairobi ama ulisomea wapi chuo, college?
Siri ni mimi nimesomea chuo kikuu cha Nairobi, the University of Nairobi.
Aha.
Nikafanya BCom, Bachelor's of Commerce, Finance option. Nikamaliza nikafanya Masters, MBA. Nikamaliza nika enroll PhD, nikatulia kidogo nifanye kazi nihudumie wananchi. Nikakosa wakati wa kusoma kwa sababu nafanya hii kazi usiku na mchana, because I believe that God has given me a chance, I need to just work.
Okay.
Unajua kuchapa hii kazi sio rahisi, kuhudumia wananchi sio rahisi, ni kitu kigumu sana, haswa lazima ujitolee, na ndio tuweze kuachieve a country where things are working properly without interruption.
Naam. Lazima ujitolee.
The likes of US wale wanasema vitu zina work, mtoto hata akipigwa anaweza finya alarm ama apige simu askari wa respond. Mzazi aulizwe mbona unachapa mtoto na mtoto ako na haki yake. Lazima every person afanye kazi, systems work, kila mtu ajitume. Unajua sometimes kuna ile unajituma,
So utarudi baadaye kuendelea na PhD ukiona mambo yameimarika.
mambo yakitulia.
Naam, hapo hapo tu Bwana Mosiria, uliteuliwa vipi?
Mimi niliandikwa kazi the year 2013.
Ulifanikiwa vipi kuingia?
Baada ya kumaliza university niliandikwa kazi, nikaandikwa kama administrator wa hospitali, hospitali ya Mbagathi. Kisha nilikuwa deputy administrator, nikakuwa transfer to Mama Lucy. Kisha nikakuwa transferred kwenda Mtuini. Hiyo ilikuwa ile probation, ndio naendelea kujifunza kazi. Nikamalizia Pumwani. Nikiwa Pumwani sasa, sababu nilikuwa nimejua kazi, nikakuwa promoted. Wakati Songa alipata watoto wakiwa kwenye boxes,
Wewe administrator kwa wapi? Yes sir, here I am. Nilipokuambia kuna maiti sita niko na information, kwa nini unaniambia ni moja?
nilikuwa deputy administrator.
Hapo
Yeah, na mimi ndio niliambia governor kwamba anafaa ingililia kwa sababu the rate at which watoto walikuwa wanakufa ilikuwa alarming. In 24 hours, being a deputy administrator, unajua nilikuwa nimepewa in charge wa kuhandle transport na sign imprest ya kupeleka watoto zaidi ya 10 mochari city moja, na hiyo ni 24 hours.
24 hours.
Nikaanza kujiuliza why do you have to lose kids na watu wapo kazini? So wakati Songa alikuja, As a governor at that time, alikuja akapata watoto wamewekwa kwa carton, wale wamekufa. Na hiyo kweli ilikuwa ni uzembe wetu kazini, uzembe wa wafanyikazi na wale ambao walikuwa responsible. Unajua, being a deputy administrator hauna ile nguvu ya kusukuma wale wako juu kwamba wafanye kazi ama wa confront. So the only way I could make things work is to reveal what's happening. Na najua kuna wafanyikazi, nawaomba mkiona vitu haziwork, watu wana hospitali ama wapi, don't keep quiet. Just raise it with the boss, raise it with the governor, raise it with me. Now kama mimi sasa katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi, hizo complaints lete kwangu, niambie tu kisiri kwamba kuna shida iko hapa, kwa sababu kama singe raise hiyo issue, Pumwani ingekuwa vile ilikuwa inajulikana kitambo. Pumwani ni hospitali yenye ukienda unaenda kutoka ni kimungumungu ama ni bahati. Nikaingia pale, wakati Songa aliingia akapata makosa ilikuwa ya administrator na medsup, akawasimamisha. Kisha nikakuwa elevated because I was a deputy, nikaambiwa ni take in charge of the facility. Nikiwa pale I did my best. Nilianza kwanza kusikiza wafanyikazi, mbona tunapoteza watoto, madaktari, nurses? Wakaniambia shida ni moja, shida ni kwamba hatupati motivation, iko chini, hatupati, yani tuko wachache kwenye hospitali, na pia kuna wale wafanyikazi ambao kazi yao badala wasaidie wafanye kazi, wako biashara pale. Nika investigate na nikapata ni kweli. La kwanza nikawauliza, mnataka tufanyaje? Unajua solution iko na wao. Wakaniambia sisi ukituongezea 20 nurses, utuongezee 10 medical officers on locum, on short term contract, we will deliver. Na pia hawa casuals, sababu wame overstay, hawafanyangi kazi ya kusafisha, watolewe, wakuwe reshuffle ama wafanye nini, waletwe wapya.
Waletwe wapya.
Tukatafuta contractor mpya ule wa kusafisha hospitali, tukafanya reshuffle ya wale walikuwa wamekaa pale, wale wa county.
Walikuwa wamezoea
Alafu nikazuia wale walikuwa wanafanya hawking. Wengine walikuwa wanakuja anafanya hawking kwa hospitali, mtu anakuja na basin, hizo vitu zote at basin, alafu ukimpatia 1,000 amenunua basin, hiyo pesa upati change.
maandazi na uji.
So nikasema from today, na watu wengi pia walikuwa wanakuja wanaiba vitu ndani, wanaibia wagonjwa. Nikazuia watu kuingia hospitali. Nikasema kuingia hospitali, kama wewe si staff, unajiandikisha pale na unasema ile ofisi unaenda na unapewa name tag. Nikaweka kama private, na kama uko na patient unaandikisha jina yako na name of the patient mbele yake, tunapeana list ya patient. So tukisha mark huyu patient amekuwa visited na unamjua, hakuna visitor mwingine ataingia, utoke ndio mwingine afanye nini, kucontrol traffic.
Aingie.
Wakati tulifanya hivyo, nikazuia wale wa hawking, watu wakaregroup. Kwanza kabla wa regroup, nikaongeza nurses wale walikuwa wameitisha, nikaongeza madaktari na nikawaambia sasa, because tumefanya hii yote, we have to raise our revenue. Tuta raise revenue aje? Wakaniambia, nikauliza wao wenyewe, niambia revenue ndio tuta raise, but you have to work on the system ya billing. Najua unawarushia ball ndio wanajikaranga wenyewe, eh?
Wajibu wenyewe.
Kwa sababu ukianza kuimplement directly watapiga hiyo system.
Wata resist.
Una resistance, unawarushia. Nikawarushia, wakaniambia already mimi najua what I need to do. Wakaniambia strengthen the revenue system. Nikamwambia sasa from today any patient anakuwa discharged, tunaangalia ule amemdischarge anaandika jina yake kwa hiyo discharge sheet, nurse kwa ward na daktari. Ikifika nje wanaonyesha pia ni cash ama M-Pesa. Unaona? Ikifika pale kwa cashier pia wale si wamewabill kila kitu na wale wame discharge, inakuja pia kwa security. Security pia wana confirm na wanaangalia kwa system kama amelipa. Tukazuia hiyo wizi. Cartel ka regroup. Wale wa hawking na hao wenye walikuwa wanakula pesa ya patient. Wasema huyu tunammaliza. Huyu mtakuwa mnamuonea kwa coffin, kwa kioo ndani.
Hukuogopa vitisho kama hivyo?
Ukiwa na Mungu uogopi, na mimi siogopi vitisho, kwa sababu I believe when you're doing the right thing, hata mtu akikuchorea yezi fanya nini? Yezi work.
Haiwezi faulu.
So nikaripoti polisi wakati nililetewa recording na one of the mamas, Ambaye alikuwa ni casual, alikuwa amebakisha miezi 3 aende retire. Anasema wewe ni kama kijana yangu na sitaki nione ukifanya nini, ukifanyiwa haya ambayo yamepangwa, wamekupangia hivi na hivi. Wakati alinieleza, nikaenda nikaeleza OCS wa hapo California, akawa summon akiwa na hiyo recording, na huyo mama akatusaidia.
Mpaka recording ilikuwa
Na huyo mama pia tukamwambia hata wewe utasummoniwa, isionekane wewe ndio umeseti nini hii cartel.
watu.
So wakakuwa summon. Wakati walikuwa summon, wakafika pale wakafanya nini? Wakaambiwa kila mtu andike statement yake, kwamba wale watu walikuwa huko wakaambiwa waandike statement kile walivyoongea, na wakaambiwa kuanzia leo wanaripoti asubuhi, wanaandika statement kwamba Mosiria ako sawa, ameingia kazini. Wakitoka jioni pia wanaandika statement kwamba ametoka akiwa nini, akiwa sawa, akiwa hai.
Sawa.
Pia nikazuia wezi wa watoto.
Kulikuwa na wizi wa watoto pia.
Yes, tulishika wezi wawili watatu wa watoto. Mmoja anapanda stairs, nasikia mtoto analia kwa carton.
Like yes, she's been here from yesterday.
Nashindwa yani kwa nini, kwa mgongo, kwa nasikia tu sauti ya mtoto akilia, kumbe amembeba kwa bag kwa mgongo. Kuangalia ni mtoto amebeba. Huyu mama tulimshika, hiyo kesi iko online, ukigoogle hata YouTube iko. Akapelekwa Shauri Moyo, na mwingine tukampata amejifanya ako na mimba kwa ward pia yeye tukashika tukapeleka Shauri Moyo, alikuwa anajifanya hivyo ndio ibe mtoto wa watu. So hiyo cartel pia nikaizuia, kwa sababu hapo pia nilipewa stories na wale staff wenye wamekaa hapo, wanasema walikuwa wanaiba wanapeleka hapo Eastleigh, kuna watu wako hapo wakishachukua mtoto kama huyo, kama ni kijana ni so 3, kama ni mvulana ni so 2.
300,000. Msichana, mtoto wa kike 200,000.
Yeah.
So unaweza kusema Mosiria kwamba Pumwani ndio ilikuelevate ukajulikana Mosiria ni nani?
Pumwani ndio ilinifanya nijulikane kulingana na ile kazi nilifanya pale. Nilikuwa naingia hata impromptu. Hii kwenda ati usiku sikuanza leo. Nilikuwa naamka hata saa 8 ya usiku, natoka tu nasema wacha niende hospitali nione wagonjwa wanahudumiwa aje. Nafika napata nurses wamelala na waamsha, nikauliza sasa ni nini? Unaona? So hii ati mimi naendanga hospitali impromptu ama kutembea mahali kazi sikuanza jana. Nilianza kitambo kwa sababu I feel it. Mtu anapoteza maisha ambao tungeweza kuzuia. Unajua sio kitu kizuri.
Na muuguzi amelala saa hiyo.
Yeah, if you are a government employee, you are supposed to serve. Just do your work. You are paid to work 72 hours, nini 40 hours a week. For doctors, you have called duty allowance. A doctor can work beyond 24 hours sometimes. He can work even usiku na mchana, ako hapo hospitalini akifanya nini? Imagine sababu analipwa. Wako na call duty room, mahali wanapumzika. But you find that mtu anakuwa na resistance, anaingia hospitalini anaonekana for 2 minutes, ameenda kliniki yake. Wale watu nashukuru wanafanya kazi mzuri ni nurses. Nurses, they never abscond duties. Hao pia tulikimbishana na madaktari kwa sababu mimi nilikuwa naelewa wakuji.
Ukawanyosha.
Tukaweka mahali wanasign, kila mtu aconfirm amekuja wakati wake.
Ameingia na ametoka.
Mtu anaonekana tu akienda. Ma consultants wameachia MOs kazi, wanaonekana wanaenda kufanya shughuli zao za private clinics, wengine wanaenda private hospitals. That's why nasemanga hii pesa hata ukipewa milioni 100 na kuna mtu amekufa along in line of duty yako yenye ulikuwa umshughulikie, this money will never help you. This money will never change your life. That's why unaonanga watu wako na pesa, daktari ako na pesa lakini anaendesha gari KZNZ zile mzee, si ati ni version ya ati anapenda ya old model, ni kwa sababu Mungu hawezi mbariki aendeshe V8 ama LX sababu ako na hiyo pesa yote.
Mosiria, shughuli yako ya Pumwani na kujulikana zaidi kulichangia vipi wewe kuteuliwa sasa hapa Nairobi kama katibu mkuu, ama uliingiaje?
Wakati nilifanya interview nilifanikiwa kwa sababu mimi nilikuwa na experience ya health ya kuteuliwa ya chief officer, so hiyo ndio ilinisaidia with that experience ya kufanya kwenye hospitali na management.
Wakati wa Sakaja. Aha. Na kwa nini hukupelekwa kwa health, ulipelekwa environment?
Nianzia health, nilikuwa chief officer health facilities. Kwenye health nilifanya kazi pia ambayo wengi wanajivunia, hata gavana anajivunia utendakazi wangu kwa sababu sikuwahi mwangusha. I'm one of his best chief officers in the county government, and the governor has even made a public statement Saying that Geoffrey Mosiria is one of the best chief officers, not only in Nairobi but in the entire country, because I did things that nobody could do. I went out of my way, made sure that medicine we procured were delivered to the hospitals. Hakuna ile iliibiwa. Mimi sikuruhusu mtu ati alete hewa ama alete kwa store irudi. Inaletwa, tunachukua video, tunachukua na picha evidence ule akideliver. Wakati inapelekwa kwa facility distribution, naifuata mimi mwenyewe. Nilikuwa na zone, nasema leo tunapeleka Dagoretti, hospitali zote zile ziko pale. Tunapeleka, inareceiviwa, naita CHPs, naita MCA, naita community, naita area chief. Wote wana confirm madawa imefanya nini?
Imefika.
Imefika. Tulitengeneza ICU. Hiyo ICU ilikuwa imeanzwa, watu wana sabotage. Madaktari unajua wataki ICU sababu ilikuwa inawafunga hospitalini. Hawataenda private practice, wata work beyond the 40 hours a week, itawa hold pale. Itawazuia wafunge clinic zao. Mimi nilihakikisha kwamba hiyo imewaka. Na hatukununua equipment, equipment zilikuwa hapo, donation, kila kitu iko hapo. We only made the room, zikakuwa assembled, vitanda ziko hapo, theater beds. Unaona? Zote zika assembliwa, kila kitu ilikuwa hapo.
Hiyo ni hospitali gani hiyo?
Mama Lucy tukaset hapa ICU ya vitanda 4 ambao mpaka sasa hivi imesaidia maisha.
Naam.
Wengi wakasema hizi equipment ni za third world country. Nikamwambia Kenya is a third world country. Wengine wakasema hizo ventilators haziwezi fanya. Nikamwambia let's try it. It worked.
Hiyo ni kutoka mwaka gani mpaka mwaka gani?
Hiyo ni wakati nilikuwa appointed 2022 up to around 2024. Then I was moved to the department where I am serving today, where I served up to environment.
Uliingia mazingira?
Kisha nikabadilishwa kwenda kwa mazingira kulingana na ile utendakazi nilikuwa nayo ya hard working. My boss wanted that energy in environment. Environment pia tumeng'ang'ana.
Kabla tuingie environment, Bwana Mosiria, kati ya mwaka 2022 hadi 24 kunaripotiwa pia maovu mengi katika hospitali ya Mama Lucy na ni katika kipindi chako.
Yeah. Hakuna maofu, ni maofu gani hiyo?
Kuna taarifa ambazo tulikuwa tunazifanya za watu wamekuja, nasema kuna medical negligence, nimekuja mwanamke alikuwa amekuja kujifungua hakupona, akafia hapa, dawa nikaambiwa ninunue nje na kadhalika, nasemekana ndio ulikuwa unasimamia.
Maofu gani? Yeah. So wacha nikueleze, wacha nikujibu hilo. Wacha no, madawa hakuna siku mtu alituma dawa nje. Hakuna siku mtu alituma dawa nje, ama ikuwe ni wale ambao macartels. Unajua kuna watu pia wako biashara, mtu anakuambia ndio kanunue dawa nje kwa sababu hiyo kliniki anapata nini? Commission ama ni yake. Na hiyo ni complaint ambayo tulikuwa tuna handle. Most of those complaints were coming up. But nikiwa pale, unajua pia sikuwa katibu mmoja. Kulikuwa na katibu ambaye anasimamia nini? Matibabu ya wagonjwa ambayo ni medical services. Mimi nilikuwa nasimamia health facilities, kuhakikisha kwamba madawa zipo, equipment zinafanya, facility iko, usafi iko.
Vitanda vipo?
Alafu hiyo wa medical facility, wa medical services ni kuhakikisha madaktari wafanya nini? Wanatibu. Lakini pia mimi nilikuwa naingia nasaidia kutembea usiku kuona kwamba madaktari wako wapi, wamo kazini. Na hiyo nilikuwa najituma, haikuwa ni role yangu, ilikuwa ni yake kumanage doctors hakikisha wako kazini na nurses. Hakuna mahali nilaumiwa hata moja. Hata ingia kwenye mtandaoni, hakuna mahali jina langu limetajwa kutokana na negligence.
Ndani ya miaka 3, Bwana Mosiria, umebadilishwa vitengo ama wizara tatu. Kwa sababu gani? Maanake hilo huwa pia linaonekana kwa mtu ambaye labda utendakazi wake hauridhishi ama hayuko kwenye rekodi nzuri na kiongozi wake.
Nataka uingie kwenye mtandao.
Naam.
Wakati gavana alinibadilisha kutoka kwa afya, aliniambia kwamba nataka hiyo energy yako kwa environment, kwa sababu Nairobi nimepata complaints mingi kwenye mtandao, picha zilikuwa zinapostiwa za uchafu kila mahali, watu wanasema Nairobi ni chafu. Nikiingia pale nikang'ang'ana,
Leo nabeba. Kuanzia kesho nakuja nabeba tenants hapa mbele wote.
tukafanya kazi, tukajaribu kufunga illegal dumpings, tukajaribu kuelimisha. Hapo ndio niliona kwamba Nairobi ni kubwa, ile capacity tuko nayo in terms of equipment and resources is not enough. We have to educate the people to respect the environment. First to know how to manage their waste from source to the final disposal. That's why mlikuwa mnaniona niko kila mahali. Na sio tu chafu Nairobi ndio environment. Kuna issues of noise pollution, air pollution, discharge of sewer, pollution hiyo yote ilikuwa ni kazi ambayo nilikuwa naenda kila mahali, wafanyikazi wako kwa field, Mahali pengine unapata ni mtu ambaye ni untouchable. Unajua kuna mtu unapata ni jamaa anatishia wale wafanyikazi wadogo. Naitwa naenda nawasaidia nawapea support. Unapata ni baa fulani ya bwenyenye fulani ambaye anatishia mstafu, anamwambia ukiguza hii nitafanya nini? Nita organize utolewa hapa. Unajua ukiuzia uoga staff anafanya nini?
Anaondoka.
Mimi nilikuwa naingia namwambia sasa uliambia nini staff wangu anatoka hapa naona unapigia wananchi kelele.
You go there, you see our neighbors are suffering.
Hii ni decibel hapa inaonyesha.
Kama kile kisa cha is it Kileleshwa ama Kilimani, kulikuwa na mkahawa fulani baa imefunguliwa na mama fulani wa jamii fulani, sitaki kutaja, na ukaenda pale na pia yeye akasema tutaona kama utaendelea kukaa kwenye hii.
Nani? Ndio hiyo sasa nilitishiwa.
Alafu pia mbali na hiyo Bwana Mosiria,
Jamaa aliniambia ati niliingia wanapiga music kando ya nyumba ya residential, ni ghorofa inaishi na watu watoto halali. Namuuliza bana, ndugu, simuingie kwenye baa basi mfanye party yenu. Aniambia who are you? Hiyo ni jamaa ambaye alikuwa ni foreigner kutoka Nigeria. Niambia who are you? Do you know who I am? Do you know I can make one call and you lose your job? Nikamwambia just make it. You have to do the right thing. Akanitishia, akaniuzia uoga, nikamwambia mimi sinunuangi uoga. Hata kama ukuwe ni mtoto wa nani, mimi sinunui uoga.
Uoga.
The only thing I know is that we have to do the right thing. We must follow the law.
Sasa kisa kama hicho, mtu kama huyo raia wa Nigeria hawezi kusema kwamba walifaulu kukuondoa kwenye mazingira, ukapelekwa kwa ushirikishi wa umma.
Mimi, I believe what happened is just a normal transfer, like any other transfer. When you are given a government position, you can work anywhere. And me, I believe my boss wanted my energy where I am today, and I will serve him diligently. I'll continue shining and making sure that while I shine is the one who is shining. Because when an employee works hard, at the end of the day, the boss is the one who shines the most. And I want to make sure that this is the time I want to make sure that Nairobians know what the county is doing, the services we are offering. We are able to engage. I'll be going to the ground. I listen to Mama Mboga, listen to their problem. Then I bring them to the government. They are solved. Because I'm a people's person. I'm not someone who sits in the office and read a newspaper, take tea, earn salary, go home. I'm one person who will go to the field, listen to the people, engage the citizens, get to know what people want, get to tell the people that the government is doing this, we are constructing markets, we are feeding children. And that's what lacks in most of the governments.
Bwana Mosiria, wakati ukiwa bado katika wizara hii ya mazingira, kuna siku ulionekana katika klabu ya Sabina Joy kwenda kutuliza kelele. Tena baadaye ulipo video zako zilipotoka, watu wakatoa picha yako ya kitambo ukiwa umeenda kuburudika pale.
Mimi sijaienda Sabina Joy kuburudika.
Ikaonekana ile picha ilikuwa ya ukweli ama ilikuwaje?
Acha nikueleze. Ile nitafafanua. Sabina Joy ni mahali ambapo mwanaume yote akifika Nairobi lazima afikishwe Sabina Joy.
Mi sijafika mwana nimekuwa Nairobi miaka 25 sasa.
Kama hujafika basi wewe hujafika Nairobi. Sabina Joy ni mahala ambapo mwanaume yote ambaye amefika Nairobi na hajui Sabina Joy basi hayuko Nairobi. Hapo ndio mahali hapajaifungwa. Ilifungwa tu mara mbili, wakati wa COVID na wakati wa election ile yenye Matiang'i alisema club zote zifungwe.
Naam.
Hiyo ndio tu mara mbili Sabina Joy imefungwa. Na mahala hapo ni mahala ambapo ni klabu ya wanaume wale wenye wanatafuta zile services hawezi pata maybe nyumbani ama mahali pengine.
Mahali kwengine.
Lakini pia walikuwa wamevunja sheria kidogo, walikuwa wameweka signage yao. Mimi sikwenda kuzima kelele kwa sababu ile kelele iko pale, hata ujaribu kuzima huwezi zima, na hapo ni town katikati ambapo wameruhusiwa kupiga kelele usiku. Walikuwa wameweka signage ambayo ilikuwa inazuia watu kutembea.
Aha.
Ndio tuliingia ndani tukaweza kuzima. Lakini hiyo ingine yenye ilitokea kusema kwamba niliingia kwa klabu kuburudika, hiyo ilikuwa ni picha ya kitambo campus, nikiwa kijana mimi nilikuwa napiga sherehe, na unajua sherehe ya vijana, kama una mrembo ambaye ni binti ambaye mnapendana, na nilikuwa nimefikisha miaka 23, nilikuwa nimebakisha mbili ndio nioe sasa.
Kuburudika ukiwa kijana.
Juu president alisema tuoe at the age of 25. So nilikuwa na mtu wangu na ndio bibi yangu sasa hivi.
Naambiwa walikuwa wawili, ilikuwa vidosho viwili huku na huku.
Unajua mmoja alikuwa wangu na huyo mwingine alikuwa rafiki yake ambaye alikuwa anataka kuingia kwa picha, Kwa sababu Mosiria hiyo time alikuwa kiongozi kwenye university.
Aha.
Aliona nikiwa na mtu wangu, najua ningepiga na yeye peke yake mtu wangu angekasirika. Sasa nilishika hivi na huyo akaingia.
Hiyo picha umeeleza vizuri sana.
Na wote walikuwa warembo.
Unasema yule ndio umemuoa, yule ndio mke wako kaka.
Na wote walikuwa warembo, mmoja wao ni mke wangu, siwezi sema ni yupi, watu wafanye research yao, but all in all,
Naam. Eh. Mm. Eh. Mm.
ile klabu yenye niliingia ambao mliona kina dada wakidansi wakiwa uchi, haikuwa Sabina Joy hiyo.
Mm. Naam.
Hiyo ilikuwa Pipeline Strippers Club ambayo ilikuwa first floor.
Ilikuwa ya pipeline. Eh.
Third floor ni watoto wanaishi na mafamilia. Ground floor ni maduka na watu wanaishi pia. Alafu wako pia na second floor, iko first floor, second floor ni zile lodging.
Mhm.
Mahali mwanaume akishapata wake wanafanya nini?
Kurudika.
Kuburudika.
Mm.
Sasa hiyo ni katikati ya residential, hiyo ni yake kweli? Ni ujuma, ni ujuma mtu kuweka biashara ambayo ni ya strippers na usherati kwa society mahali inaishi.
Mm. Naam. Mhm.
Na mimi nimekuwa nikipigana na hii mambo nikisema kwamba wafunge waende wapi? CBD ama mbali na residential. Wakilewa watoto wanaona watoto wadogo wanaona mwanaume na mwanamke wakikisi.
Mm.
At that age wakiona watu wanafanya usherati kwenye kona kona.
Wanaharibika. Naam.
Hiyo ni nini tunafunza jamii? Najua wengi hawafurahii, but mimi siogopi cartel. I have to do the right thing. Kama singefanya hakuna mwingine angefanya. Kile nimefanya nikiwa kwenye mazingira, hakuna mwingine angeweza kufanya. Hakuna mtu angetoka aende kwa hizi club kubwa waambie mnapiga kelele zima.
Mm. Za mitaa ya kifahari.
Hakuna mtu angeenda pale Kiambu Road, klabu ambayo ilikuwa untouchable inaitwa Banos, aambie fanya nini zima. Kabla nitoke kwenye hiyo wizara, hiyo ndio klabu niliguza ya mwisho na nilizima muziki, ilikuwa inapiga kelele sana.
Sasa hii imerudi ama haipigi tena?
Sijajua kwa sababu najua kutoka pale complaints za kuja kwenye mazingira sana sana.
Aha.
Nikitoka pale mimi nilizima, nikawaambia fanya nini, sound proofing, ili watu wa Roysambu pale Ridgeways waweze kulala, kwa sababu imesumbua sana.
Lisawazisha.
Na sio hiyo tu, pipeline kuna zingine kama Emirates, sitaogopa kuzitaja sababu tuko na complaints zao. Kuna Aston Villa, imagine iko katikati ya pipeline, hizi ni gorofa gorofa, hajafanya soundproofing. Tulienda pale wakatuzuia kuingia, walihakikisha wamefungua, tukaingia, tukazima muziki. Estate yote watu walishuka, ni kama ilikuwa wanashangilia football club.
Mhm.
Watu wanatupigia makofi wakitushangilia kwamba umefanya kitu, hii haijaiguzwa.
Cha maana.
So mimi nilikuwa naguza zile hazijaguzwa, na kweli kama makateli ndio hao, basi mimi nilisimamisha makateli.
Eh.
I will be the first person then to stop the cartels who have been disturbing Nairobians. And mimi siogopi.
Na tukizungumzia hilo swala tu, kuna lalama sasa zimetoka kwamba tangu uondolewe katika Wizara ya Mazingira, uchafu umerudi Nairobi, Nairobi imegeuka kuwa jalala.
Yeah.
Umeshuhudia hilo? Umepata malalamishi hayo? Unasemaje kuhusiana na hilo?
Langu ni kusema kwamba katibu ambaye ako kwenye mazingira afanye kazi na hakikishe kwamba anaenda kwa ground, akiona lalama kama hizo anafuatilia, anazitatua na anaeleza wananchi.
Mm.
Sijaingia town katikati tangu nitolewe. Unajua sasa mimi niko kwa desk ile ya customer care, nikitoka ukinipigia complaint ndio nakuja kwa ground na wasikiza. So nitatembea kwa sababu umesema kuna lalama ambazo ziko town kwamba imekuwa chafu, nitatembea niweze kusikiza wananchi, tujue shida iko wapi na tujue kama wananchi ndio wanachafua ama ni sisi serikali ndio tumechafua ama shida iko wapi, kwa sababu unajua tuko na maafisa wanafanya cleaning CBD.
Mm. Mm. Naam. Naam, papo hapo tu watu wamekuwa hata wakati ukiwa katika Wizara ya Mazingira bado watu walikuwa wanasema kwamba unafanya PR ya Gavana Sakaja, lakini msemo wake kwamba let's make Nairobi work si wa kweli, ni hekaya za Abunuwasi.
Acha
Unadhani kwamba Nairobi ina work kama anavyosema Sakaja?
nikwambie hivi, hebu nikuulize, kwenda kufunga illegal dumping ile ya Likoni Road yenye tena nimeona hao watu wameifungua tangu nitoke mazingira.
Mm.
Likoni Road illegal dumping site inaitwa English Press. Nilifunga, nilipeleka huko gari za askari kama gari 8, walikuwa wanarusha mawe.
Wewe.
Tulipigana nao cartels ile kuwafukuza, ilichukua masaa kama 5. Hiyo ni PR kufunga illegal dumping ambayo imefanya watoto hapo kando ya shule wanapata kansa, wanapata magonjwa ya ngozi, watoto wamepoteza maisha, wengine wako asthmatic kutokana na hiyo illegal dumping site. Hiyo ni kipindi, hiyo ni PR.
Is that PR? Kama hiyo ndio watu wanaita PR.
Lakini mpaka sasa hii Mosiria, kukinyesha mvua bado watu wanalalamika kwamba kuna jaa maji, mafuriko na kadhalika.
Nataka kueleza, wacha nimalize, wacha nikueleze, wacha niueleze hiyo. La kwanza mimi nilifanya yangu kuhakikisha kwamba tumefunga illegal dumping site, tumezuia watu kufanya dumping kando ya barabara, tumeelimisha watu, tumezuia kelele kutoka kwa makanisa, kutoka kwa misikiti na bars, kwa sababu watu wako wanalala Nairobi, watu wako wanajua wanapiga ripoti wapi wakipigiwa kelele.
Naam.
Kanisa inafunguliwa, inafanya kesha Monday to Sunday ndio ilete ivute watu waje kwa Mungu, lakini haijui kwamba hiyo kelele inaumiza nini majirani.
Wananchi.
Hiyo yote nilitembea nikaongelesha mapasta, nikamwambia tafadhali tu kwa heshima, jali majirani wetu ama majirani wenu, kwa sababu hata Mungu haruhusu hayo. Hiyo kelele ambayo inafika masaa ya usiku, hata Biblia ni lahana. So mkiangalia hiyo nasema drainage system, tuko na departments. Wizara ile nilikuwa nimesimamia mazingira, hatutengenezi drainage system, inatengenezwa na Wizara ya Roads, Mobility and Works.
Naam.
Langu ni kuhakikisha kwamba haifungani, sio chafu. Sasa kuna zile taa tuliweka kule, mtu ukipata mwizi, hizo taa mpya hizo vile zimeweka kabro hizo, ukipata mwizi anataka kuiba, mimi nakuzawadi 5,000, mshike tu, ndio huyu anataka ukata, mshike.
5,000 ni kidogo sana Mosiria, 10,000.
Si 5,000, 10,000, 10,000.
Unajua lijizi wewe lijizi na mavisu yake mabisu na mani, wewe ukamshike kwa 10,000 tu.
Hiyo ndio ikuwe mtu amekaa pale ana
So, ungeifanya kama 50,000 ungeshika wezi wengi sana.
Ndio nasema 50,000, hata mshahara wenyewe mtu hawezi lipwa hiyo kwa siku moja. Hiyo ni wewe ni information tu unapeana. Ukiona mwizi ndio unapeana information, unapata 10,000 yako, na si tushike mwizi. Si atu upeane information na tukose mwizi. Habari yako? Nzuri. Yes. Mimi naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi.
Nataka tuzungumzie masuala ya kitaifa kidogo, siasa za kitaifa.
Yes.
Nairobi imetajwa kuwa na hayo matatizo yote ambayo nasema mengine mliarithi ni ya kitambo, mmejaribu kusuluhisha.
Yeah.
Lakini rais anasisitiza sasa ni kama wiki ya tatu kwamba tunaelekea Singapore kama nchi. Ukitoa mfano wa Nairobi na kaunti zingine ambazo zina matatizo yake, tunaelekea Singapore kweli ama ni hekaya pia hizo?
Unajua the president akishasema, mi siwezi pinga maneno ya rais kwa sababu the president is always right. Akisema hapo ndio tunaelekea, ako na mipango na ashaona hiyo safari ya Singapore. Sisi ni kusupport agenda ya president ya kuhakikisha kwamba Nairobi inakuwa Singapore na nchi yetu inakuwa nini? Singapore. Na pia we can be better than Singapore. Let's not think that we want to be Singapore. Let's say, can we be better than Singapore? How do we become better than Singapore? Kwa sababu ni better to work hard, we change our city, our country, be better than Singapore. But I support what the president is saying, that we need Nairobi should be better than Singapore. Or we are heading to being Singapore.
Hapa ni soko kama ni barabara?
Na hiyo itakuwa tu ni inaanza na wananchi. Kwanza tubadilishe tabia zetu, tuanze kulipa ushuru vile inafaa. Wala walipi kodi wafanye nini? Walipe kodi. Wala ambao hawafuati sheria, mwanze kufuata sheria. Kama umejenga kwa drainage system, bomoa, jenga kando ya drainage system. Wala ambao wamejenga kwa leeway, mahali siwa inafaa ipite maji, wapomoe maji ipate mahali inapita.
Naona mheshimiwa ni kama mazingira bado yako kichwani mwako. Unaongea very passionate zaidi kuhusu mazingira. Wacha nikuulize swali moja kuhusiana na hilo. It's a good thing.
Yeah.
Wakati wako wa mazingira bado waziri akiwa Aden Duale, kuna watu walikuwa wanabomolewa kando kando ya mto Nairobi, na malalamishi yakawa ni waliojenga vibanda wanabomolewa, waliojenga nyumba za mawe na ghorofa wanaachwa.
Yeah, mto Nairobi.
Na wewe ulikuwepo, ulisema ulichukua hatua gani? Maanake ilikuwa dhuluma ya wazi.
Unajua hiyo ni kazi ambayo ilikuwa inaongozwa na national government ya kubomoa 30 meters side on both sides of the river, na mimi kama katibu wa county nikiwa kwenye mazingira sikuwa na hiyo uwezo ya kwenda kubomoa zile hizo manyumba, kulikuwa na mpangilio. Sasa hivi wamepewa notisi waweze kubomoa na wasonge, la sivyo yatabomolewa, mtu uweze kupita. So si eti wale maskini walibomolewa tu, hata matajiri pia wanabomolewa. Hata mimi
Lakini afisi ya Juliani ambayo ilikuwa ni afisi ya kufanya talanta na kukuza vipaji ilibomolewa upande wa Dandora.
Ndio nakwambia hapo mahali ilibomolewa ilikuwa juu ya mto.
Mbona si ilikuwa nyumba ya mawe? Mbona hiyo ilivunjwa hiyo?
Hiyo nayo ni zile zilikuwa juu ya mto. Mtu amejenga foundation iko kwa mto, unaona? Na Na kwa land. So ukiangalia hiyo zilipomolewa, zingine zilibebwa na maji, na sio huko tu, hata kuelekea mahali mabwenyenye umesema wanaishi, pia mipango ya kuwabomolea ipo. Tulikuwa kwenye wanaenda wakipanda ya zote zitatolewa zile ziko kwa mto, ndio mto uweze kupita, ndio tuweze kurepossess the river.
Mnaenda Riverside kubomoa. Haya, kuna fununu pia kwamba katika mishemishe yako hii mitandaoni, watu mwanzo wamekashifu mbinu yako kwamba kila kitu unachofanya lazima ukirekodi ukionyeshe, na kwamba ni uhusiano mwema unatafuta, manake unapanga kuwania kiti katika kaunti ya Nairobi mwaka 2027.
Yeah. Acha nikueleze.
Ni kweli?
Wakati Gen Z walioccupy walisema waone wafanyikazi wa serikali wakifanya kazi, na mimi nikalichukulia hilo maanani, nikasema wafanyikazi wa serikali lazima tufanye kazi tukielimisha watu, tukiwaelekeza, na isiwe kazi yetu ni kuwashika tu, kwa sababu kama wewe ni government officer una enforce on environment, don't arrest people, educate them first, guide them, show them the right way to do things.
Naam.
Let the arrest be the last resort. We are there to educate people and guide them to compliance. But most government officials, mtu akisha kuona umevunja sheria ameona pesa. He has seen how much is going to obtain from you to buy your justice. Yaani mtu anakuona akisema ule nikimshika nimepewa ongo fulani. Me, I don't look it that way. I'm one person who believes in guiding you to compliance. If you don't comply, that's when we enforce. Tunakupeana warning, verbal warning, notice. You don't comply, arrest.
So njia yako ya kuonyesha unachofanya iko sawa.
Mine is different.
Unapanga kuwania kiti kaunti ya Nairobi mwaka 2027,
Hiyo ni ya Mungu.
lakini yako moyoni.
Mungu ndiye anapanga. Yangu moyoni ni kutumikia wananchi. Ya Mungu ni mengi, lakini yangu moyoni ni kwamba wananchi wapate service, wananchi mahali na serve wapate huduma bora, kwa sababu wale viongozi ambao watachaguliwa Nairobi ni kubwa, ni wengi.
Lakini huenda tukakuona debeni 2027.
Mimi mahali nipo nasema ni Mungu amenipa hii nafasi, na Mungu akisema kwamba hapo ndiye anataka niwe, mimi ni nani nikatae? Lakini kwa sasa wacha nifanye nini? Wacha nifanye huduma kwa wananchi, nihakikishe kwamba ile kazi nimepewa wacha nifanye kuliko mtu yeyote yule. That's why I believe that I don't have a godfather in this city. The only godfather I have is my work and my hard work. And that has always been my godfather. Whenever I work so hard, even if someone will have an interest of moving me or even firing me, will look at my work first. This is a person of integrity. This is a person who is a hard-working employee. This is a person who works with minimal supervision. This is a person who is passionate about what he has been given to do. Because most people are saying that this is a demotion.
Heko.
To me, it's not a demotion. It's just a small department that is equivalent to what I was handling. The difference is the budget, maybe. The other department, it was handling so many functions and so a lot of resources. This one is handling functions which don't need much resources. It need, you know, engaging people don't need resources, but it gives me ground and access to the people, to listen to the people, to understand their problems, to solve their problems, to listen to the people, to engage the people. Niko hapa katika hospitali ya Chandaria na nilikuwa naangalia vile tunahudumia wananchi, nikapata kwamba haupo kazini.
Mimi nilikuwa nimechukua leave.
Si kweli kwamba ulikuwa umekwaruzana kidogo na gavana ndo akakubadilisha kupatia wizara ambayo majukumu ni kidogo, labda utaenda kule upotelee gizani? Wengi walisema hivyo.
Okay, wacha nikwambie, kila mtu ako na maoni yake ya kusema. Mimi sijakosana na gavana na hakuna mahali tumekosana na yeye ama tumekwaruzana, ila tu kazi yangu mimi naifanya kisheria vile inafaa, na ndio maana mimi nafanya kazi nikijua ambaye namtumikia amenipa kazi nifanye. Kama kuna mkwaruzano, hiyo ni watu wameona maybe yao, mimi mwenyewe sijaona, sijakosana, na tuko in a good working relationship. Is my boss.
Aha. Aha.
Huwezi kosana na boss wako ubaki kazini. Nilikuwa nimefukuzwa nyumbani.
Nataka muone kutoka Mosiria atolewe kwa hii docket ya environment, au sio?
Na kuna comrade mmoja anajulikana zaidi kwa jina la Babu Owino ambaye alisoma pale. Watu wanasema hamuonani macho kwa uso kwa sababu ya uhusiano wako na gavana wa Nairobi na kwamba yeye anawania kile kiti mwaka 2027. Ni kweli hamuelewani na Babu Owino?
Babu Owino si eti hatuelewani. We were in the same university, we served in the same union called SONU. Babu tuko na differences zetu.
Differences zetu ni kwamba tukiwa kwenye university nilivie kiti ambaye pia yeye alikuwa anavie kama chairman. Babu kwa sababu alikuwa ni jamaa ambaye anajua siasa yake, pia hiyo ni strategy yake. Alikuwa ameshikilia administration at ransom, alikuwa na blackmail administration, na alikuwa na zile document ambazo alikuwa anawatishia kwamba hizi zikileak kwenye media, vice chancellor ameenda, management imeenda, so lazima wangehakikisha Babu hata kama ameshindwa amefanya nini, ameshinda. That's why Babu managed to rule in SONU for almost 4 times. But Babu si eti alikuwa anashinda kiti, alikuwa amehold management at ransom na alikuwa anaiba kura. So zangu aliiba kura zangu, na hiyo kwa sababu there was no fairness.
Mwaka gani huo?
I told Babu one day we shall meet outside here and settle our scores where there is no administration to influence your elections, where there is no one who is going to lead you in, where people have to decide based on your qualifications, your expertise, your experience. So our differences is just that it's political. The other day we shared a platform where we were meeting the SONU executive, and we were handshaking and talking as comrades. We were not fighting.
Huenda hivi karibuni mkapatana debeni, manake huku hakuna administration kama kule chuoni.
Eh? Debeni kivipi?
Anawania kiti na wewe unawania kiti, labda kiti kimoja, debe moja.
I said one day we shall meet and settle our scores outside here. So at the right time, we shall meet when God decides.
Kuna IEBC pia huku nje, hiyo ndo administration ya huku.
Hapana, hiyo at the right time we shall meet, but as at now, Babu is serving the people of Embakasi East, and we even had a conversation that if there's a SONU executive who is in position, let's support him. The current governor of Nairobi was in SONU and is in executive. So we shall not unseat him so that we support another comrade to come and unseat the same person they were in the same executive in SONU. So as SONU, we unanimously agreed that let's support the one who is in power unless and otherwise. But if Babu goes against the agreement we made with SONU, he has his own reasons. Because in that conversation he said, kama ni yule alikuwa SONU executive, tumsupport kwa ambition zake.
Aha,
Naona? But to support mmoja kwa ambition zake tukicompromise za mwingine.
za mwingine.
Naona? So to me I say, whoever that has an interest, he has his ways, but God is the one who has the final verdict for final say.
Final say.
Leo hii Mungu akisema wewe utakuwa manager wa Nation Media, hiyo itakuwa ni Mungu amesema.
Nation Media.
Langu ni kukuombea tu na kukusupport.
Aha. Naam, tumalizie na ndoto yako ndani ya miaka 5 ijayo unajiona wapi?
Maybe kabla tuende hapo, ningependa kulizungumzia.
Tukimalizia.
Tumekuwa na kanisa Sabato ya kufunga mwaka pale KICC.
Naam.
Sijui kama uliitizama. Nilikuwa nafanya mkutano ya kanisa tangu nichaguliwe. Yaani tangu nipatiwe kazi yangu, si kuchaguliwa, ni kuappointiwa. Nilifanya KICC 1 ambao Wakisii walikuja zaidi ya 6,000, kafanya 2 the same 3, na nikachaguliwa kama spokesperson wa jamii Nairobi na diaspora, kuhakikisha kwamba naongoza kuleta jamii pamoja, ku identify opportunities, watu wafungue welfares, waanze kusupport one another. It's not a political movement, it's just an organization, although it has an arm of, there is a political aspect in it. Our people can get position of authority, elections and such, so that they are also represented in government. So baba alifurahia sana. Wengi walianza kusema Mosiria anatoa Wakisii akiwapeleka wapi? Kwa serikalini.
Serikalini.
Na mimi nikamwambia hakuna Mkisii natoa nikimpeleka serikalini, ila tu nataka watu wakae kwenye opportunity zipo, na opportunity ziko wapi? Ni serikalini. Na mimi siwatoi kwa baba. Kisha wanapeleka vitina kwa baba, na mimi naenda nakaa na baba, anamueleza baba, ananiambia wanafanya kitu mzuri kuleta watu pamoja, alafu angalia opportunity, hata kama niko kwa serikali ni vibaya, kwa sababu opposition hakuna kazi. Opposition tu ni kupinga serikali, kisha kazi yenye mshahara iko wapi? Kwenye serikali. Opposition kuhakikisha kwamba serikali inafanya nini? Kazi vile iliahidi wananchi. Kisha akaniambia wakati Gen Z walidemonstrate akaingia kwenye serikali. Nimuuliza baba, mbona uliingia kwenye serikali na Gen Z hakuwa anataka? Akaniambia Aliangalia hivi, serikali ingeanguka, military inge take over. Military ikichukua serikali ya military itakuwa ni ngumu na hata inaweza ua watu wale watataka sasa kurudisha uongozi wapi? Wananchi. Na akaangalia interest ya Kenyan vis-a-vis personal interest, but akaangalia the greater interest of Kenyan. Hiyo ni kitu baba aliniambia tukiwa na yeye. He looked at the greater interest of Kenyans. That's why ali sacrifice everything for the sake of stability of this country. Ndio maana wakaleta hata ile broad based government ambayo ilikuwa inclusive, kila mtu afeel ako wapi kwa serikali, na wale wanaingia walete mawaidha ya kusaidia nini serikali iweze kumove on.
Ako ndani.
Kisha tukiwa katika hiyo harakati, akaniambia ile kitu nafanya kuleta Wakisii pamoja ni mzuri, kwa sababu hata mimi Matiang'i wakati alikuwa ashikwe ile wakati, umeona askari walienda kwake wakapiga search, mimi ndio nilimsaidia nikamwambia, sasa wewe enda US kidogo, hii maneno yako tuangalie. Si kisha Matiang'i alienda. Wakati baba alipanga maneno na president, uliona President Ruto na Uhuru wameonana pale, ameenda kwake wameonana. Kisha Matiang'i akaambiwa sasa anaweza rudi aendelee kuleta Wakisii pamoja ndio wafanye nini? Waingie kwa broad based government. Sasa mimi nikiwa pale KICC nikapeana hiyo message kwa jamii kwamba hata Matiang'i watakuwa na president wapi? Pamoja, Kenya isonge mbele, kwa sababu ni kitu already yenye baba aliniachia hiyo ujumbe.
Pamoja.
Ni ile baba angekuwa hai angekuja ni defend aseme Mosiria, mimi nilimwambia hiyo ujumbe.
Wakisii walipokeaje ujumbe huo?
Wakisii wale walikuwa pale walipokea kwa njia mzuri, kwa sababu wanataka opportunities, lakini wale wako US Minnesota pale wanapiga kelele sana, na mmoja wao anapiga kelele kutoka US. Nimefanya research mpaka kwao nyumbani, hata hakuna nyumba amejengea wazazi. Nashindwa anafanya kazi wakati upi, na ni content anatengeneza akitusi Mosiria kwamba acha kutoa Kisii kwa upinzani kuwapeleka mahali wanafaa kupata kazi.
Upinzani. Wafuasi wa gavana Simba Arati wakisikia ujumbe kama huu watakuchukuliaje?
Gavana Simba Arati saizi ulisikia akiambia mtu asianze kusema one term, mtu aseme two term, ama hukuona hiyo video? Alikuwa anaambia watu hivyo kwa sababu yeye ako kwa serikali sasa. Eh? Ako kwa broad based government.
Kwa hivyo Wakisii mko ndani.
Hata ikiwa Matiang'i na Simba Arati ni marafiki, Matiang'i saizi ana support serikali. Eh? Yaani nani Simba Arati ana support nini? Serikali. Nataka kuniambia Matiang'i yeye atapinga serikali na wako na Simba Arati? Eh?
Maoni yako kuhusiana na mgawanyiko ndani ya ODM haswa kwa vijana kama kina Babu Owino, kina Edwin Sifuna ambao wanasukuma pamoja na mzee mzima Jim Orengo pia anaunga mkono kwamba upinzani upinzani na hawa wengine wanasema tuingie serikalini.
Ile kitu iko pale,
Maoni yako ni yapi hapo?
maoni yangu ni haya. Viongozi waangalie interest ya wananchi kwanza, wasiangalie interest yao ya kwenda kupata viti. Waangalie hii kupingana, tunapingana tukiwa upinzani. Is it going to give our people jobs or is it going to give us our jobs and to retain viti zetu? Waangalie kwamba what is the interest of the people. Let's not talk politics, politics. In Kenya is the only country, immediately after elections, people start campaigning for the next election. Those in authority, those who have been elected are not able to work because they are all so busy trying to protect their re-election at the same time working.
Kwa hivyo unataka upinzani ufe Bwana Mosiria wewe?
So the electoral laws, no, electoral laws zifanye kazi. Kama we ni unafanya upinzani, fanya upinzani wa kusema ulipromise hii barabara, umepeana nini? Hujapeana barabara. Fanya ile oversight yenye inaonekana. Sasa leo mtu anaamka anasema wacha nisitumie, yani mtu anaamka anasema wewe ni mwizi, wewe ni muuaji, wewe ni hii. After that ukitoa hizo majina mwambie sasa, mwambie ongelea kitu kingine, hakuna point. Wacha mtu amka aseme how can we do roads? You promise these roads, why are there no roads? You promise this school, where are there no school? Uliona Morara alikuwa anaenda na ana oversight, anasema hii project ilipromisiwa haipo. Unaona, ilianza time ya Uhuru haipo.
Lakini unajua Morara hangefanya hivyo kama angekuwa anaunga mkono serikali.
Ndio nasema hivi,
Lazima awe ule upande mwingine ambao wewe unasema watu watoke huo upande waje serikalini.
si ndio nasema hiyo upinzani wao ni party watu, sijasema, nimesema upinzani wabaki, wao waendelee na kazi yao, lakini wale wako kwenye nini upinzani wafanye upinzani ambayo ni ya kuelekeza watu, si kuamka tu unaanza matusi.
Upinzani uendelee. Aha.
Leo nitakutusi, mtu atakuona na bibi, ule alionekana na bibi ya fulani, lakini hiyo ina affect aje wa Kenya?
Na we kazi unachapa.
Ile kitu iko ni hii, amka sema ulipromise dam, Hujadeliver damu. Ulipromise kama ile mashini ya chapati ya milioni 1 yenye president alipeana, waseme imefika wapi, waambie hiyo mashini tumeoda, iko kwa industry inatengenezwa, itafika na kila mwananchi wa Nairobi atapata nini, chapati yake.
Inakuja.
Ha? Ama kila mwanafunzi. Unaona sasa ukisema ni kama hiyo, at least unapinga hoja, lakini si ile ya matusi.
Inaeleweka kwamba unapinga hoja.
Na pia ukiona mtu ashaingia kwa serikali usianze kumpiga, hata yeye ni kazi amepata, anafanya nini?
Anafanya.
Anafanya. Ila tu kama hawajafanya vizuri, hiyo nao wache upinzani iseme based on facts. Unajua upinzani unafaa you have facts. Unajua baba alipendwa kwa nini? Baba alikuwa anakuja na facts. Baba atasema hii imeibwa wakati wa Kibaki na italipuka kweli imeibwa.
Ni ukweli.
Atasema pesa fulani imepotea na kweli italipuka imefanya nini?
Nimepotea.
Lakini wa sasa ni ule wa upinzani ambao ni wa kuongelea tu vitu zenye hata hazina. Unaona? So naomba tu yani iangaliwe in a way, tukuwe na oversight ambayo ni watu oversight in a right way, tunafanya kazi ili vitu kama ni service ifanye nini, ifike kwa mwananchi, so that hata mwananchi mwenye ana support opposition ana support with facts, anasema hata kama niko opposition na support because this, this and that.
Iwe sawa sawa. Naam. Niko sawa sawa.
Na hiyo ndio civic education we need to give our people to understand that just don't follow politicians blindly.
Haya bwana. Na hiyo na nafikiri hiyo ndo nafasi yako kwenye nafasi yako mpya umepatiwa kuengage wananchi.
Kila mtu anatafuta kazi. Kuengage wananchi na kuambia this is how things are being done in government, and those who are saying it's not working, let them come and say. Hata wananchi nawauliza wale wanasema ni one term, come and tell us why is it one term and what should we do so that we get second term, so that we work so hard to get another chance to continue serving you, rather than singing a song which has no chorus, it has no beginning, it has no end.
Aha. Has no melody.
At the end of the day, it becomes a noise pollution issue.
Mosiria, kwa sababu ya mwangaza na ambao unaisha, mwisho kabisa miaka 5 ijayo kwa sekunde 30 unajiona ukiwa wapi?
Eh? Miaka 5 ijayo. Na
Kiongozi, kisiasa, kifamilia,
miaka 5 ijayo najiona Mungu akifungua mipango yake. Dream yangu niwe niko mahali kwenye ofisi nyingine ambao ni kubwa zaidi kuliko hii nipo. Hata nikipata waziri kwenye national government ama nipate any position of authority ama PS, that's a promotion that someone dreams to have.
katibu.
Everyone has a dream. Me work so hard so that any government in authority can identify me and give me a position. Hata kama nitapewa bado katibu katika wizara yoyote katika county, bora niko hapa na naserve na change society, that's what matters to me. You know, sometimes it's not about how much you earn. It's about how many lives you saved, how many lives you transformed, how many people you touched in your line of duty. That one motivates me. When I meet someone in the street ananiambia, Mosiria, Mungu akubariki. Were it not for you, hatukuwa tunalala. You know, that's more than money.
Yeah.
Eh? When someone tells me Ngara Girls students are able to go to school, they are no longer suffering from asthmatic, from dust, noise from the patching plant, which was next to the school that we had to close it down using court after the owner refused and walked with 2 million along the corridors of city trying to look for Mosiria to bribe him so that he can allow him continue operating. And I said no. And the people there are happy for Mosiria for making sure that they live in a clean environment. That's what motivates me to continue working so hard. And that's what motivates me and give me a reason to believe that one day, ipo siku, I'll move to another level where I can serve the people more better, in a position where I'll be able to influence change in people's lives so that people can continue praying for me.
Mheshimiwa, tunamalizia na ni msimu wa Christmas ndio umebisha hodi na mwaka mpya. Sijui kama ujumbe wako ni upi. Kuna watu bado wanatamani kwenda pale Sabina Joy, umesema lazima watu waburudike wanaume, lakini
Yeah, ningependa kuadvise wanaume haswa ikiwa ni msimu wa Christmas, tafadhali, unajua vijana wengi ambao ni millennial ama wale vijana kama mimi hawajapata mabibi wa kuoa kwa sababu hii Christmas watakula akiwa peke yao, wababas.
naam.
Na nimelizungumzia kwenye mtandao wangu Kwamba wababas wameamua kuchukua kina dada kwenye klabu siku hizi, kina dada wana dance mpaka juu ya meza, na hao wababas wamewanyima wasichana wadogo, wamewanyima vijana wapate mabibi waende kwenye Christmas washerekee.
Wasichana wadogo,
But ni kuomba pia wawe waangalifu. Hao wababas leo ako na wewe, kesho ako na mwingine, magonjwa yapo. Kwa hivyo kwenye Christmas mnapojiburudisha mkuwe careful. Kina dada, wacha ni wa advice. Walisema Nairobi kwamba ndio inaongoza katika zile maambukizo ya ukimwi, so muwe waangalifu. Wale ambao wamezoea kwamba mwanaume mbabas mmoja ataenda na wasichana wawili, pia askari watusaidie na wenye baa wa identify waweze kuchukuliwa hatua, kwa sababu kisheria hiyo najua iruhusiwi.
Si starehe zao hizo.
Ni starehe, lakini hiyo ni kuharibu, kwa sababu Christmas hizo vitu zote zinafanyika. So muwe waangalifu kina dada na mandugu zetu, msiingie kwenye drugs, young people. Najua ndio time mnapata, mnaenda kwa Airbnb, mnachukua, mnaanza kupiga sherehe. Tafadhali msiingie kwenye mihadarati, hatutaki tupoteze yeyote, hatutaki tulose maisha yote. Na wale wana travel kwenda ushago, tafadhali msiendeshe magari mkiwa mmelewa. Wenye mabasi, tumeshuhudia accidents mingi sana. Wale wenye wanaendesha mabasi, please, kama umechoka hiyo pesa utaitafuta siku ingine. Usiue watu kwa sababu unataka ufanye trips mingi ni utafute school fees ama rent ama pesa ya kwenda sikukuu. Please, let's protect the people. Tunataka mwaka mpya tukianza tuwe na kila mmoja ambaye alisafiri, ameenda na amerudi. So ombi langu ni kwamba kila mmoja awe mwangalifu. Wazazi, msiachilie watoto wenu kwamba wamekuwa mature. Kijana anaweza kuwa ako 18 years, hata ule ako 35 years bado ni 35 and below, ni watoto wanafaa kuangaliwa. So msiwaachilie. Msimu wa Christmas mwachunge na muongeleshe. Pia wazazi muite watoto mkae nao chini, mjuliane hali, muinteract na wa open up for their problems. This is the time to spend with family, to listen and solve problems that have never been solved since the year started. Na pia naomba kwamba wala hawata travel kwenda ushago kama mimi, wenye tutakuwa Nairobi, tutembelee wala hawajiwezi, wale ambao ni children's home, wale ambao ni homeless in the streets, we give them hope. Kwa sababu nimerescue watu wengi kutoka kwa street ambao wako kwa homes, na wale wanataka kuwa support, just visit those homes, feed them. Asante na Mungu awabariki.
Asante sana, shukran sana Katibu Mkuu wa Ushirikishi wa Umma katika kaunti ya Nairobi, Geoffrey Mosiria, katika umri wa miaka 34.
Yeah. Na minne.
Bila shaka amechumia juani, sasa yualia kivulini. Hata hivyo, anasema safari bado ni hatua kwa hatua, kidato kwa kidato, wanavyosema Waswahili kwamba mtafuta fahari hufaharika na wakwao, mchuma janga pia hula na wakwao. Je, wewe unachuma nini? Kutoka kwangu Lofty Matambo, sina la ziada. Krismasi njema, mwaka mpya wa mafanikio.